Ni ukweli upendo wa Nandy kwa Billnass hauna kipimo, yani hauna kifani kabisa, kwa kitu kikubwa pia ambacho amekifanya siku ya leo. Nimpongeze tu pia Nandy pamoja na Billnass kwa muda mrefu ambao wamekuwa kwenye mahusiano, ukizingatia pia zile ups and down ambazo wamezipitia. Watu wamezungumza maneno mengi sana. Mimi naamini mimi na wewe huenda tukawa moja kati ya watu ambao hawakutegemea kama itafikia siku Bill pamoja na Nandy wataishi pamoja kama sasa hivi ambavyo wanaishi. Haujasahau yale mengi ambayo yalitokea, zile connection. Baadaye tukasikia Nandy anaolewa na Ruge, lakini baadaye kabisa tukaja kuona jamaa wamerudiana, wapo pamoja. Na hapa katikati yalitokea mambo mengi sana. Moja kati ya hayo mambo ni interview pia ambayo amewahi kuifanya Billnass, na watu wengi tukakuja kugundua pia kwamba Nenga alikuwa na mahusiano pia na Hamisa Mobetto. Hayo tuache bana. Pongezi mingi pia ziende kwa Billnass kwa kuongeza pia miaka mingine, kuongeza mwaka mwingine au vipi bwana. Lakini pia kubwa zaidi ni kile ambacho amekifanya Nandy. Hiyo ndio story ambayo tupo nayo hapa mezani kwetu. Range Rover mpya, hii ni gari ambayo inakadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 290 za kibongo. Gari hii ambayo Nandy amemgawia Billnass, amempa kama zawadi kwa ajili ya siku yake muhimu ya kuzaliwa. Juzi hapa bana nilimsikia moja kati ya dadangu moja hivi anaitwa Jike Shupa alisema anaamini, no kumradhi bana, ni Sister Faye, alisema anachokihisi ni kwamba Nandy anampenda sana Billnass kuliko Billnass anavyompenda Nandy, na akasema kama itatokea siku Nenga atamuumiza Nandy ama kumcheat na ikagundulika wazi, kwa sababu mimi hatufahamu kama Nenga hajawahi kumcheat Nandy, lakini ile kama itajulikana ni Nandy akafahamu, basi alisema ninamwahidi Nenga Tronex atafanywa kitu kibaya sana, kwa sababu upendo wa Nandy upo wazi na unaonekana kabisa. Watu wengi wamekuwa wanazungumza pia kwamba kwenye haya maisha yanayoendelea kati ya Nandy pamoja na Nenga Tronex, inaonekana kama Nandy ndio anajitoa sana kwenye vacation zote ambazo anatoka. Mfano mara mwisho walienda Dubai, mimi nakumbuka watu wakasema gharama zote ni Nandy ndo kazitoa, si Billnass, kwa sababu Nandy alikuwa anamshukuru Billnass kwa kuwapeleka vacation kwa gharama ambazo amezitumia kwa ajili yao. Lakini watu hawataki kuamini hilo bana. Inaonekana kama Nandy ana pesa nyingi sana kuliko mume wake, na ndio maana watu wakazungumza hivyo. So leo pia ameprove hii Nandy pia kwamba yeye sio kinyonge, pesa ipo, baada ya kutoa gari aina ya Range Rover kwa ajili ya birthday boy bana Billnass kazawadiwa hivyo. Mbali na hiyo lakini pia Billnass ametunzwa pesa nyingi sana na Nandy usiku wa birthday yake. Nimegundua pia upendo wa kweli anao Nandy kweli kabisa, kama watu wengi ambao wamezungumza, lakini pia nafikiri Billnass ana upendo wa kweli tu kwa Nandy, ndio maana wamekuwa na enjoy kila siku. Just imagine pesa nyingi ambazo Nandy amemtunza Billnass usiku wa birthday yake, lakini zaidi amemgea hiyo gari. Japo kuna watu wanasema ni kama unatoa tu pesa mfuko wa huku unaweka mfuko wa huku, ama hii gari kwamba walipanga hapo walinunue pamoja, si kwamba ilikuwa ni surprise. Watu huwa wanaongea mambo mengi, kila mtu huwa na jambo lake, lakini mwisho wa siku ni kwamba gari imetolewa kama zawadi na Nenga amepewa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Range Rover 290 milioni za kibongo au vipi bwana? Si jambo dogo, ni jambo kubwa hili kwenye maisha ya Billnass. Nafikiri pia kuna picha ambayo inajengwa kichwani kwa Billnass, lakini pia lazima ajue tu kwamba Nandy si mwanamke wa kumpoteza kwenye maisha yake. Bro, hold on, maisha ni mafupi sana. Wanasema ukimpata anayekupenda mshikilie zaidi, na hii ni moja kati ya bahati ambayo mwenzetu Nenga Tronex ameipata kutokea kwa Nandy Nandela. Jamani, hebu tuandikiane basi hapo. Wakati nampongeza pia Billnass, unaweza ukaniambia pia zawadi kubwa ambayo amewahi kukupa bibi wako miezi fulani unaikumbuka nyuma nyuma hapo, ilikuwa ni ipi bana? Wewe niambie tu kwamba bana, mimi nilipewa kitu fulani da, mpaka leo siamini kama kweli alinifanyia hiyo surprise. Watu mnapewa 14 Pro Max huko hamtuambii bana. So hii ni nafasi yako pia kwa kumshukuru bibi wako kwa kile kikubwa ambacho amewahi kukifanya kwenye maisha yako, kama vile ambavyo amefanya Nandy. Ni siku imekuwa njema kwetu, lakini pia sisi tunafurahi kuona wawili wanapendana. Kwani kuna ubaya gani? Sababu za kwanza kuchukia watu kupendana bana.
E bana, bahati ni moja hapa duniani. Wanasema golden chance never come twice. Bahati aliyoipata Nandy Billnass ni kuwa na mahusiano na Nandy kwa sababu maisha yake bro yanaenda poa sana. Unajua kwa mziki wa Billnass nikimfuatilia, kama angekuwa na pisi tofauti na Nandy, bro, najaribu kuwaza kwa sauti, sio kesi kwa sababu anayepanga ni Mwenyezi Mungu. Acha tuiache hivyo bana. Sasa mimi nikujulishe tu kwamba unavyoitazama Hot Chamber sasa hivi, mimi na dakika kama 3 hivi narudi hapa. Story nilionao ni nzito, stay tuned, hold on, jishikilie kwa sababu itakuwa na jambo letu kubwa tena hapa. Dakika 3 mimi narudi, halafu tuendelee kuruka pamoja. Happy birthday to you bro, Nenga Tronics.